Yote anayafika na kama ndege wanapokea chakula chao pasipo shamba la ghala. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninamshukuru Mungu kusimama mahali hapa,
I thank God to stand in front of you.
na ninashukuru wachungaji
I also say thank you to the pastors
kwa kutupatia nafasi kusimama mahali hapa siku ya leo.
to give me this opportunity to stand here today.
Pia tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kufika mahali hapa.
We also thank God because He enabled us to reach here today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Niliongea na mke wangu na watoto
I talked to my wife and the kids,
na walijua kwamba nitatumika huduma hii kwa siku ya leo,
and they knew that I'll be here serving God today because I informed them.
maana niliwajulisha hiyo habari, wakasema nisalimie kanisa.
And they also say hi to the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mpokee hiyo salamu. Basi bila kukawia, tusi msomaji atusomee katika
Without wasting much time, we're going to ask our reader to read for us the book of Ecclesiastes,
kitabu cha Mhubiri, atuangalilie sura yake ya 5
chapter 5
na mstari wa 4
and verse 4
hadi 5.
to 5.
Kitabu cha Mhubiri sura 5 na mstari wa ngapi?
Wa 4 hadi 5.
5, 4 hadi 5, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi uiondoe hiyo uliyoweka nadhiri. 5 na mwisho.
Ndio. Ndio.
Afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo tutaenda kuzungumza neno linasema ya kwamba
Today, we're going to talk the word that says,
kumbuka
remember
nadhiri uliyoiweka
the promise that you made to take it out.
uiondoe. Kumbuka nadhiri uliyoiweka
Remember the promise that you made to take it out.
uiondoe. Kwa sababu ni wengi wanatia ahadi
Because a lot of people that put a promise and they get to forget.
na wanasahau. Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Sasa neno la leo linasema kumbuka
But the word of today, it says, remember the promise that you made to take it out.
nadhiri uliyoiweka uiondoe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hili neno linakuja kwetu kama Wakristo
This word, it comes to us as Christians whenever we are, when we are in a problem.
wakati ambapo tuko katika shida, sababu mtu hawekaki nadhiri akiwa na mwaye mzuri.
People does not promise when they are in happiness.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Wakati wote mtu anapoweka nadhiri
Whenever somebody is putting a promise,
huwa anakuwa katika wakati mgumu.
they are in a very tough situation.
Mama anapokuwa katika machungu ya kuzaa, ndipo anatoa nadhiri, anasema Yesu, ukinisaidia nitoke hapa
When a mother is in a labor or pain, that's when they give a promise. He said, Jesus, if you help me to come out of here,
ndafanya hivi.
I'll do this.
Anaweka nadhiri.
He just put the promise.
Mtu anapokuwa shuleni anasema ukiniwezesha ni graduate
When people are in school, then they say, if you enable me to graduate,
nafanya hivi.
I'll do this.
Mtu anapoanza safari anaelekea mahali fulani, anasema Mungu ukiniwezesha nifike,
When people start a journey, going somewhere, then they say, God, if you enable me to reach well, if I reach in a good condition, I'll do this.
nikifika salama nitafanya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Hizo ndizo njia zinatufanya tunaweka nadhiri,
That's the way that makes us to do a promise.
na hizo njia
And this word,
ni njia ambazo
there are ways that
Mungu anafanya nguvu zake zote
God makes his possibility
ili akupiganie.
to fight for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa katika hali hiyo
In this situation,
ndipo Biblia inasema ya kwamba
that's when the Bible says,
ukimwekea Mungu nadhiri
if you promise God,
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Hili neno
These words,
ni neno ambalo nilikuja nalo kwa siku ya leo,
that's the way that I came with it today,
nikikuletea katika maisha ambayo unayapitia,
to bring it in your daily life.
ujue ni mengi ambayo unayapitia,
Remember, you've been through a lot.
na watu wengi wametoka mbali
And a lot of people, they come far away.
kufika hapa tulipo,
Reaching where we are,
wameweka nadhiri.
they have put a lot of promises.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Lakini nikitaka kukuambia ya kwamba
But I want to tell you today that
ikiwa umefikia kitu chochote
if you reach at the same point of reaching something,
ni kwa sababu ya ile nadhiri uliyoiweka.
it's because of the promise that you made.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the living God.
Sababu neno la Mungu linasema ya kwamba ulilia katika shida nikakuitika.
Because the word of God says, you were crying when we are in trouble, and I heard you.
Sasa wakati uko katika shida ndipo unamuonesha Mungu kwamba
Whenever you are in trouble, that's when you show God that
utamfanyia kitu
I will do something for you, so that He can do for you as well.
akutendee. Aseme Mungu anachofanya
What God does,
anaamini ahadi unayoiweka.
He believes the promise that you made.
Asisikia sasa kitu kinachotokea,
Now see what is coming up.
Mungu anaisubiri ile neno uliyoiweka.
God is waiting the way that you promised Him.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Kumbuka ni wakati gani
Remember one time
ulimwahidi Mungu
that you promised God
kwamba wewe
that you,
ukipata hiki na hiki
when you succeed in this and that,
utamtolea Mungu hiki na hiki,
you give the sacrifice to God,
wala utamfanyia Mungu hiki na hiki.
or you do something to God.
Hicho kitu ukikikumbuka
If you remember that thing, it will help you.
kitakusaidia. Acha nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing. The promise, when you put the promise or made a promise, it's very easy.
Nadhiri unapoiweka inakuwa rahisi, lakini wakati wa kuiondoa
But the time to fulfill the promise, it's a really a big problem.
inakuwa problem. Na kinachoendelea zaidi,
And what goes on, when the days continue to go, you get to forget.
siku zinazosonga unasahau. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu hasahau.
But the Bible says that God does not forget.
Na kitu ambacho nakukumbusha siku ya leo,
The thing that I'm reminding you today,
mojawapo wa magumu unayoyapitia siku za leo, nadhiri uliyoiweka inakuunguza.
most of the problems that you are going through today, the promise that you made is reducing.
Nadhiri uliyoiweka inakuangamiza, kwa sababu inafunga baraka ambazo zingefuata baada ya ile uliyoiweka.
The promise that you made is killing you because it bounds the blessings that will come after the promise that you made.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the living God.
Wakati unaweka nadhiri, Mungu anakuvusha step moja.
When you made a promise, God make you cross another step.
Wakati Mungu anakuvusha kwa kile kitu
When God make you cross another step,
ili ufikie kwa kingine,
for you to go to another stage, fulfill the promise.
timiza ahadi, timiza nadhiri.
Fulfill the promise.
Kabla haujaitimiza
Before you fulfill it,
utaona mambo yanaenda,
you see things going on.
lakini kuna kile ambacho kitafungwa, hakitafunguka.
But there's something that will be bound, they will not be released.
Kuna kile ambacho utatamani, lakini unaona, unaomba, lakini hakipatikani.
There's something that you'll be crying for, but you won't get it.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Acha tusome ingine neno kidogo
Let's read another verse
ili tusikie ya kwamba, tusomee katika Injili ya Luka Mtakatifu sura yake ya 16, tusomee na mstari wa 10.
so that we can hear. Let's read the book of Luke 16:10.
Maana wamechukua muda kidogo.
16 Luka mstari wa 10.
Ndiyo, 16:10.
16:10 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Aliye mwaminifu katika lililo ndogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
Ndiyo. Simamia pala pale. Aseme aliye mwaminifu katika jambo dogo
Whoever can be trusted in the little things
atakuwa mwaminifu pia
also can be trusted with
katika jambo kubwa.
bigger things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Hapa ile neno limetuambia ya kwamba
This the word is showing us that
mtu anapoweka nadhiri, pengine anafikia wakati aliweka nadhiri kubwa
when somebody made a promise, or it gets to the point that you made a bigger promise,
kiasi kwamba unafikia
He came to the front of the church.
Nashukuru Mungu sababu na mimi kweli nilifika hapa nikafika kwa salama.
I also thank to God because I reached here in a good condition.
Jina la Bwana libarikiwe.
May God be praised.
Anatoka anaenda tena kwa kiti anakaa.
Go back to the chair and sit down.
Nini sasa?
What is it?
Ulitoa.
You gave.
Ulitoa nini ya kuonesha ile ahadi?
What did you give? To show the promise that you made.
Lakini Biblia inasema ya kwamba aliye mwaminifu katika jambo dogo
But the Bible says that who is faithful can be trusted in the little things, can be trusted or for promise in the bigger things.
ni mwaminifu pia katika jambo kubwa. Sasa hapa nataka kukuonesha kwamba Mungu ameweka favor.
Here I want to show you that God made a favor.
Mungu amekuwekea njia nyepesi ili usikawie kuiondoa nadhiri.
God made you a favor or easy way so that you will not take long to fulfill your promise.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Usikawie kuiondoa nadhiri.
So that you will not take long to fulfill the promise.
Tumalizie ndugu.
Let's finish.
Na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika hilo lililo kubwa pia.
Aha.
Amen.
Amen. Aseme na aliyezalimu katika jambo dogo. Yaani mwenyewe ako aliye niseme aliye mbaya katika kidogo, ama mwenyewe ako na roho ya kutokutoa kwa kidogo,
Oh, the bad or the stingy person in the little things,
atakuwa tena na muimani wa kutoa kwa kile kikubwa.
you will still be a stingy even though you have a lot of things.
Ndio maana Biblia inasema kwamba mzalimu wa kitu kadogo
That's why the Bible says a stingy in the little things.
atakuwa na mzalimu
You will continue to be stingy even though you have a lot of money or things.
wa jambo kubwa. Sasa nataka nikushauri,
I want to tell you something today.
ikiwa Mungu amekupa neema ya kufika hapa siku ya leo
If God made you or reach here today, give you grace,
na akataka kwamba usikie hili neno,
and that He wanted you to hear these words,
anza utengeneze upya.
start to be rebuilding afresh.
Anza kutengeneza upya.
Start to rebuilding afresh.
Sitaki kukuchosha hapa.
I don't want to waste much of your time today.
Kumbuka ahadi uliyoiweka ukaiondoa.
Remember the promise that you made. Go and take it out or fulfill it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Aseme, acha nikupatie historia.
He says, let me give you this story.
Hii story nilipana tena hapa
I gave you this story earlier again.
wakati fulani tulikuwa tukizungumza
Or a certain time when we were talking about being a hypocrite.
kuhusu unafiki. Sasa tulizungumza historia ambayo nataka kuzungumza tena hapa.
We also talk about the story that I'm about to talk it again here.
Katika Matendo ya Mitume,
In the book of Acts of Apostles,
ukiangalia ile sura yake ya 5 kuanza mstari wa kwanza kushuka,
chapter 5, starting from 1 and going down,
Biblia inashuhudia ikisema juu ya habari ya mtu mmoja
the Bible testifies of the story of one person.
alikuwa akiitwa Anania.
His name was Ananias.
Sasa Anania alikuwa na shamba ambayo alitamani akiiuzisha
This man, he had a farm or land, and he was like willing to sell that farmland, and he would give part of it to God.
atatoa sehemu kwa Mungu. Sasa Biblia inashuhudia ya kwamba walipouzisha ile shamba wakakamata sehemu kidogo wakaweka pembeni,
But the Bible testifies that when they sold the land, they took part of the money and had them, and they took the remaining part
ndio wakakamata ingine sehemu wakapelekea Petro ambaye alikuwa mtumishi.
and they give it to Peter as the servant of God.
Hapa nataka kukuambia neno moja ambalo linasema
I want to tell you one word that says,
wakati unaweka ahadi, ujitahidi ukiipata
whenever you made a promise, make sure when you fulfill it,
uipeleke kwa moyo ambayo unafurahia
take it with a joyful heart.
na kwa namna unaona hiki kitampendeza Bwana.
And in the way that you see that it will please God.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Maana Biblia inashuhudia ikisema ya kwamba usimchinjie Mungu ng'ombe wa kilema
But the Bible testifies that says, do not teach God, cheat God, the broken leg
wala kondoo aliye kilema usimtoe mbele za Bwana.
or maybe the God that's broken leg. Do not give it to God.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Mungu anapokupa fadhili ya kusema hivi,
When God gives you a favor to say this,
ukiwa mwaminifu kwa kidogo,
if you are faithful to the little things,
utakuwa mwaminifu kwa kikubwa.
you're going to be faithful to the great things.
Anarudia tena
It means that he had them something.
Na maneno ya Mungu inasema Petro alimwambia ase, wakati ulikuwa navyo
And the word of God says that Peter asked him, the time you had them,
kavikuwa vya kwako.
it wasn't yours.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watu wengi wanakuja na pesa za sadaka,
A lot of people, they come with the offering money.
anapofika hapa
When they reach to the door,
bile na kia mkichwa,
the bills start coming to their head.
akifika tu hapa kumulango tu alishakuya na mpango bana, leo natoa franga fulani kwa sadaka.
When they just reach the door, they come with the plan that I'm giving offering of $500.
Akifika tu hapa karibu na kanisa kumulango tu,
Just reaching the door of the church, oh my gosh, I haven't put this money.
yo na nilikuwa sijalipa ile bile fulani kweli. Acha natoa hii fulani niache huyu juu lukanisaidie.
I'm going to give this, and this one will help me.
Biblia inasema ya kwamba zilipokuwa zingali mkonte yako, eske hazikuwa za kwako?
But the Bible says that when this money were in your bank account, it wasn't your money.
Kwa nini wakati unakuja mbele za Mungu ndio unakumbuka kugavua?
But why when you come to the front of God, that's when you remember to start splitting.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God Huruma kubwa.
Wakati kitu ni cha kwako,
When something is yours or belongs to you, you have all the decision to use it.
uko na decision ya kuishi. Wakati moyo ulisha kusukuma kukimtolea Mungu,
When your heart pushes you to give it to God, it's no longer yours.
si cha kwako tena. Ukikigavua ama ukitumia,
If you start using or split it,
tayari unajiletea laana.
automatically you are cursing yourself.
Ile utakayoitoa haitaeleweka tena kama ulikuwa kitu,
Whatever you give will not make sense to God, and whatever you take it, it also doesn't have any blessing or not make any sense to God.
na ile itakayobaki haitakuwa na baraka yoyote. Sasa sitakawia
I'm not going to take long
sababu muda wetu tayari ni mfupi,
because we are behind our time already.
lakini
But
tunahitaji tu tujue ni neno gani tulilolisikia.
we just want to know the word that we heard today.
Japo naweza nikatumia muda mrefu kwa kutafsiri,
Even though it might take a lot of time for you to translate it,
lakini ni kujiuliza ni neno gani umelisikia.
you just have to ask yourself, what was the word that I heard?
Na wakati unapolisikia kama vile Mkristo,
And whenever you hear it as a Christian,
unafikiria nini?
what comes into your mind? What are you thinking about?
Unajiuliza nini?
What are you asking yourself?
Ni nini nakujia?
What comes into your mind?
Unakumbuka nini?
What do you remember?
Tusomee katika Yohana wa kwanza sura yake ya kwanza na mstari wa 9.
1 John chapter 1, verse 9.
Kitabu cha Yohana wa kwanza
Ndio.
sura ya ngapi samahani?
Sura yake ya kwanza
Sura ya kwanza na mstari wake wa 9, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
wa 9. Ndio.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yawezekana uliweka ahadi
You might made a promise,
lakini umekawia kuiondoa,
but it took you forever to fulfill it, or you haven't fulfilled it.
wala bado haujaiondoa. Biblia inasema ya kwamba anayeziungama dhambi zake
The Bible says that whoever repents his sin,
Bwana anamsafisha na anamuosha na uzalimu wake wote.
God cleans you and make you a new person.
Unachohitaji kufanya leo
The only thing that you have to do today is just to kneel down and ask God for repentance.
ni kuomba Mungu rehema. Sema, Baba, nimeweka ahadi
God, I made a promise and I took forever to fulfill it.
na nimekawia kuiondoa, ila naomba unisamehe.
I'm here asking for forgiveness.
Na baada ya hapo chochote utakachokipata uende uitimize ile nadhiri.
And after that, whatever you get, go and fulfill the promise.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Neno la leo linasema ya kwamba ukumbuke nadhiri uliyoiweka
The word of today, it says that remember the promise that you made and take it out.
uiondoe. Usipoiondoa
If you haven't taken it out, there's curse.
kuna laana. Usipoiondoa
If you didn't take it out or fulfill it,
kuna majaribu mengi yatakujia
a lot of temptation will come to you and you pray, but your answers
na utaomba, lakini majibu yako yatakawia kujibiwa.
will also take long to come.
Ukumbuke ya kwamba Mungu ni mtu wa kwanza anayependa kushukuriwa.
Remember that God is the only person who deserves to be thankful.
Kumbuka wakati Yesu Kristo
Remember when Jesus Christ,
alipowaponya
when he healed Are you the only person who came back?
Wengine wako wapi?
Who are the others? Where are they?
Aseme sijui Bwana.
I don't know.
Sasa jitahidi uwe miongoni mwa wale ambao
Make sure you are among those who came back and they thank you.
walirudi wakashukuru Mungu. Usiwe miongoni mwa wale ambao Mungu amewatendea.
Do not be among those people God made
Umefika mahali pa kupata hela,
When you get the point of getting money, you are driving.
unatembeza gari, Mungu amekubariki watoto,
God bless you with the kids.
unaenjoy, unacheza na watoto wako, umesahau ulioahidi.
You are enjoying playing with your kids. And you forget the promise that you made.
Maana zaidi
More especially,
wababa wako na nadhiri, ndio
our
wababa wanaweka nadhiri, ndio,
fathers made a lot of promises.
lakini wamama
But women or mothers, they are too much.
ni zaidi. Wamama kunaziri
Mothers, when it comes to promises,
ni zaidi.
they're too much.
Kumbuka mama anaanza kufanya na kuweka nadhiri wakati angali binti.
Remember, women start making promises when they are still young.
Ukinipa mume,
If you give me a husband,
Bwana Yesu atusaidie sana.
praise the Lord.
Anaanza kuweka nadhiri angali binti.
They start making promise when they are still young.
Ukinipa mume mzuri,
If you bless me with a handsome or good husband,
sijui ndafanya, lakini akiolewa
I don't know what to do. When they get married, it's gone.
yanakwisha. Usifikiri Mungu anasahau.
Do not feel like the God can forget.
Biblia inasema sema yeye ni mwaminifu na wa haki.
The Bible says it's faithful and it's in rightness.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Ili neno likusaidie siku ya leo.
These words, let this word help you today.
Ujitahidi utimize.
Make sure you fulfill the promises.
Timiza kile ulichokiahidi.
Fulfill the promise that you made.
Kitakusaidia kwa maisha yako ya baadaye.
It will help you in your life or your future.
Mama anapofika katika unyumba,
When the woman gets into marriage,
anaanza kuhitaji mtoto, anaweka nadhiri.
they need kids. They put a promise.
Anapofika siku ya kujifungua, anaweka nadhiri.
When they get the day of delivery, they also put a promise.
Anapozaa mtoto, asema mimi siku naanza kuwa naona tena mtoto mwenyewe na mimi naanza kutumana na mimi niletee mai.
When they have given birth, when I see my kids like standing and bring water, give me something.
Nimwambie na mimi niletee kitu. Anaweka nadhiri.
They also put a promise.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God be praised.
Wamama, Mungu awasaidie siku ya leo.
Our mothers, may God help you today.
Mtimize zile nadhiri.
Fulfill the promise that you made.
Msibaki katika deni.
Do not remain in the credit.
Usibaki katika deni ya Mungu.
Do not remain with credit with God.
Utajiletea laana.
You are bringing curse to yourself.
Utajifungia mibaraka.
You are bounding your blessing.
Utafunga njia ya mafanikio ya kizazi chako.
You are bounding the way of your promises.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Basi sihitaji twende mbali,
I don't want us to go far away again.
lakini nilihitaji siku ya leo,
But I just wanted today,
ikiwa una lolote ambalo umemwahidi Mungu
if you have anything that you promise God,
na unahitaji wa kuombea rehema kwa miaka ambayo imepita,
and you need our help with prayers long time ago,
unahitaji watumishi wa kusaidia kwa maombi,
you need the servant of God to help you with prayers.
maana yeye anasema aziungamaye makosa zake
Because he says, those who repent their sins,
yeye atamsafisha na kumuosha na udhalimu wote.
he is ready to cleanse them and make them like water again.
Haijalishi ishapita siku mingi,
It doesn't matter how days are passed.
lakini kama leo ili neno limefanya umekumbuka kitu fulani,
But if this word made you remember something, just raise up your hand wherever you are, so that the servant of God will help you.
basi nyosha mkono wako mahali ulipo, ili kwamba watumishi wakuombee Mungu. Kesho utakapotoa nadhiri yako, Mungu aipokee kwa moyo, asikuhesabilie zile siku ambazo zimepita,
Next time when you give the promise, may God receive it with a pure heart, so that he would not count the days that pass, so that he would not count the years that are past.
asihesabie ile miaka iliyopita, lakini Mungu akuonee rehema
But God show mercy of you
na akubali nadhiri yako utakapoiondoa.
and to receive your promises again when you promise him.
Basi acha nialike wazee